Umetoka wapi sasa?
Natoka kwa rafiki yangu.
Umetoka?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako yupi?
Huyu mdada hapo nyuma hivi.
Sasa hivi ni saa ngapi sasa hivi? Saa 8 na dakika 17. Si utakuwa sasa hivi unapika chakula?
Ndio.
Na shule umeenda?
Shule sijaenda.
Kwa nini hujaenda shule?
Nilikuwa nimechelewa ndo maana.
Jana umechelewa. Hivi nikwambie kitu kimoja, si ndio? Kukupangishia hapa sio kama ndo nimekufanya uanze kuanza biashara zako na ujinga wako na upumbavu wako. Unanielewa? Unasikia ninachokiongea?
Ndio.
Sasa hivi umeshaanza mambo mengi. Una tabia ambazo umezianza ambazo zina athari kwako. Kwa hiyo usizingatie masomo ukachana hizo biashara ambazo zina msingi.
Kaka, mimi nasoma, tabia gani ambazo nazo?
Tabia gani? Kwa hiyo kwamba mimi sijui tabia yako na ujinga unaoacha. Hivi leo hii Mama Samia ona kama unavyomuona, angekuwa yeye hazingatii kusoma, hazingatii kuzingatia malezi ya wazazi wake, angekuwa rais?
Nazingatia bwana kaka.
Ummy Mwalimu angekuwa rais, angekuwa waziri wa afya. Lakini yote nataka nikushauri kitu mdogo wangu. Baba mama hawapo, umeachwa kwa ajili yangu mimi, si ndio? Sasa hivi umeshaanza tabia ambazo ni chafu. Umekuwa ni mtu sasa hivi ilipo wa kutembea tembea, ni kuanza mwili wako sasa hivi kufanya kama vile kitenesi kinachodunda dunda. Kwa nini usitulie?
Unajua kaka, mimi sikuelewi, njoo kwenye point. Kuna shida gani mpaka umeniita hapa? Yaani nimekukuta hapa afu sikuelewi. Yaani unaniambia vitu ambavyo mimi kichwani sivifikiri.
Hichi ni nini ulichoweka hapa? Shuleni ndo mambo mtobe pua.
Hapana.
Toa. Na siku nikikiona hapo nitakukata na hiyo pua. Unataka shule, unataka kuendelea na mashule yako.
Nataka shule ndio maana nasoma.
Unataka shule ndio maana unasoma. Kwa nini hujaenda shule?
Sasa leo imetokea emergency bahati mbaya.
Ni mara ngapi hujaenda shule? Hujamini na rekodi yangu ya rekodi yako nzima yote shuleni.
Mimi naona leo bwana.
Umeona leo? Alafu hivyo vijamaa ambavyo unakuaga navyo vijamaa vina kazi gani kwako?
Jamaa gani?
Yeye jioni mwenye bodaboda.
Una gani kwamba mimi niko naye?
Kwa ulivyokuwa umesimama naye kwenye mti pale amepaki bodaboda, anakushika wewe kama vile anamshika mtoto wake. Kama mimi nilikuwa sioni.
Itakuwa bwana kaka kama umenifananisha. Na ilikuwa ni lini?
Na visa kwenye bajaji.
Visa kwenye bajaji? Mimi na visa tena mwenye bajaji.
Na yule alikuwa anakununulia chips pale amesimama na wewe. Na maana mimi sikujui. Kwamba mimi sasa hivi ni kipofu kwamba sijui.
Unajua kaka, lakini bwana unanisingizia vitu vya ajabu.
Sasa kama ninakujua, kwa maana yake nimezidi.
Maana yake umezidi sasa. Umezidi.
Mimi na wewe nani mkubwa?
Wewe ndo mkubwa.
Nani anakulipia ada?
Wewe hapo.
Nani anakupa chakula?
Wewe hapo.
Kwa mimi nimezidi leo hii unanijibu unavyotaka.
Hapana. Sasa na yaani nakuona unafanya vile, yaani unaniambia maneno ambayo mimi hata sielewi.
Kwamba mimi ni mpumbavu.
Sio mpumbavu.
Nisikilize kwa makini nachotaka kukwambia. Unasikia? Ile nalokuambia leo sitaka nirudie tena. Kuna madhara ambayo unaweza kuyapata ambayo usitegemee. Kuna mimba za ambazo hazieleweki ni za nani. Watakukimbia hao wote unaoona unaoenda vile. Kutokana na umri wako ulivyo hivi msafi, wanakuona sasa hivi, ndio maana kila mtu anakutongoza. Lakini hebu kachafuke au kawe kichaa, kawe kwenye jalala lile tuone kama kuna nani atakayekutongoza. Sasa hivi kwa sababu unajiona unapaka poda, unapaka mafuta, unakaa vizuri, unavaa vizuri, ndio unaona jiona umeshakuwa. Lakini kumbe bado ni mdogo. Una miaka mingapi?
17.
17. Hata ile namba ambayo ni point ambayo ukifika hata pale hata serikali inaweza kusema kwamba ni sahihi, bado haujafikia. Hakuna mzazi wala hakuna mtu ambaye sasa hivi anaweza kukaa kumweleza mtoto wake au mdogo wake kitu kama mimi nakaa chini na kueleza. Si ndio? Sasa hivi ilipo, kama unataka kuzaa, beba mimba, tutalea. Afu utajua uchungu wake kwamba mimba inakuaje na mateso ya mimba yanakuaje. Sawa eh? Umeelewa ninachokwambia? Yaani kama unataka hivyo. Umeona? Lakini naweza kueleza kitu kingine. Hospitalini pale kwangu utakuja tu, tutakutibu. Umesikia? Unaona ninachokwambia?
Nakuelewa.
Leta tu watoto, vilete vitoto tutavilea. Kama pesa ninayo.
Kaka bwana, mimi siko hivyo.
Pesa ninayo, ofisi ninayo.
Naomba usinifikirie vitu vya ajabu. Siko hivyo.
Nisikilize kwanza. Pesa ninayo, ofisi ninayo, nyumba ninayo. Niletee tu watu wadogo zangu, wajomba zangu, walete.
Wewe kama unazuma utoka barabarani sio mimi siko hivyo.
Alafu sinyosha kidole nitakutandika kibao hapo uanguke wewe.
Nakuomba.
Songea na mimi kama unaongea nao machabu na masamtula yako hayo makoroboya ambayo hayana mbele wala nyuma hayo. Unaona nachokueleza? Sasa hivi ulipo wewe umebalee. Unajua maana kubalee? Ushatoka usichana udogo unaenda usichana ukubwa. Ndio maana jinsi ilivyo mwili wako wewe una hamasa hamasa kuwatafuta wanaume. Sasa naomba hiyo swala lako kama umeshabalee, jifikirie kwamba sababu ushakuwa mtu mzima. Chana hiyo mambo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Na ndicho maana nataka niwafundishe, hata sio wewe tu, nafundisha hata wasichana wengine pia na jamii nyingine kwa ujumla. Wao wanaongea na mabinti zao na kukaa nao kuwafundisha wakishafika umri wa kubalee, kwa sababu ndipo wanatoka utotoni wanaenda usichana utu uzima. Sasa kama wewe unaanza kasema sasa hivi hujapika, hujaenda shule, umeenda kuzurura huko kwa jirani. Sasa hivi nani kusaidia? Unapata tatizo hapa. Ukiumwa, mbona uliumwa juzi hapa wanaume walikukimbia? Kuna mtu alikutumia hela? Sasa nikupeleka, ulikuja mwenyewe, nikupeleka mwenyewe hospitali kwangu. Eh?
Haya, samahani.
Kalete ripoti yako shule. Kalete ile madaftari kule ndani.